Tumekuwa tuna kawaida kwamba huko nyuma kikosi kinaitwa tunakichambua, lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba tu kikosi tayari kiko kambini. Nyie kama serikali mna lipi la kuzungumza? Tunataka uwazi. Hii ni timu ya taifa.
Of course ni kweli modality ambayo of course ndio kila kocha huwa na modality yake, lakini utaratibu, kwa sababu hii timu ni kweli ni kama ulivyozungumza kwamba ni timu ya taifa, ni timu ya Watanzania, na moja kati ya habari ambayo huwa wanahitaji kuijua ni kujua kwa sababu ya kusapoti, kwa sababu unajua wapenzi na washabiki kwa mfano wa timu huwa wanapenda kujua wachezaji, na wachezaji yani ni rahisi kuwashabikia kwa ajili ya kuwa motivate, na hasa especially kwa mkakati ambao serikali tunao wa kuisupport timu yetu ya taifa, kwa sababu ni kweli kwamba washabiki wengi wa soka Tanzania, wewe unajua kwamba wamekuwa na support timu zao kwa maana ya Simba, Yanga, lakini Taifa Stars labda kuna wakati ule miaka ya nyuma, wakati wa Marcio Maximo, kuna wakati fulani hamasa ya Tanzania ilikuwa imeamka kwenye kuisupport timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata pia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeonyesha jitihada kama hivyo kwenye kutoa kwa mfano kwenye kutoa fund specifically kwa ajili ya timu za taifa. Ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha dhamira ya serikali. Kwa hiyo hata na washabiki wana haki hiyo ya kupata taarifa za timu ya taifa kwa ajili ya kwenda kuisupport. Kama hivyo tunajiandaa kwa ajili ya AFCON 2023 itakayofanyika kule Ivory Coast mwaka 2024. Ni moja kati ya strategy ambazo serikali inapanga. Kwa hiyo wapenzi na washabiki ni kweli wanatakiwa kupata taarifa za wachezaji mapema ili na wao pia wajiandae kwenye kuwasapoti wachezaji, na kujua detail ya mchezaji kwamba huyu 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 huwa inakuwa rahisi. Kwa hiyo nafikiri shirikisho la mpira wa miguu nafikiri litafanyia kazi swala hilo na kuweza kurejesha utaratibu ule ule wa kutoa taarifa mapema ili watu wajue na kufanya uchambuzi, kwa sababu uchambuzi unajua unaofanywa na media na nini huwa una manufaa makubwa sana kwa kocha.